Yeah, what's up YouTube? Leo ni siku nyingine tena, ni siku ambayo tunaendeleza miendelezo za tutorials zetu za FL Studio. Na leo nadhani tutajifunza zaidi namna ya kutengeneza baadhi ya beat za Bongo Flava ambazo tumezizoea kila siku kuzitengeneza. Kuna beat fulani nataka tushare na wewe pia. Nimejaribu kuisample sample kimtindo kuwapa idea baadhi ya watu. Leo tutatengeza biti mfano ni biti ambayo ni ya nyimbo ya Rayvanny Wasiwasi. Ile biti sio biti ngumu sana, kwa tunaweza tukaisample sample tukaitengeneza yenyewe ama ikafanana na hiyo. Niligonga baadhi ya piano hapa, tukianza kwa moja kwa moja na key ambayo nimeipiga nadhani ni B. Nadhani nimepiga B hapa, B. No, go on. Hey, yes. Okay, kwa hiyo key zetu nadhani ni this one, ni B ambayo nime transpose alafu nikapiga key A. Nikapata kitu kama hicho. Na kitu kimelia vibaya sana hapa, kikubwa hichi. Kwa lazima uwe udili na velocity zako ili kuhakikisha kwamba vinanda vyako vina saundi poa. Usiache tu hizi velocity kuwa juu hapa, basi kinanda chako hakito saundi vizuri. Nikapiga kitu kingine cha pili, nadhani nilipiga sample nyingine hapa, niligonga nice bass. Bezi simple na bezi za nyimbo hii imepigwa bezi nyingi kidogo, alafu kidogo walikuwa wajanja, wamegonga bezi tofauti tofauti, yani wamegonga sample za bezi tofauti tofauti, kila kakipengele kana bezi modeli yake. Kwa hiyo nimejaribu kuwasikiliza kwa makini, nimepata baadhi ya vitu kidogo, nimekuchambulia, tumepata aina za bezi ambazo zimepigwa. Kwa hiyo bezi ya sehemu ya kipande cha pili tofauti tena na bezi ya kipande cha tatu. Kwa hiyo bezi hii, bezi hii na bezi hii zinaenda zinatofautiana mpaka sehemu ambako kolasi ipo. Unaona? Hii sehemu ya bridge na bezi yake, hiyo sehemu ya kitikio. Kwa hiyo yote ni bezi, na bezi niliyotumia nimetumia bezi ya hypersonic, nimetumia tu hypersonic kutengeneza bezi zangu. Nyimbo hii ina vipengele. Tukienda kama tukisikiza kwa makini kwamba kutoka kwenye intro mpaka sehemu anayoimba hapa kufika hapa kuna kipengele kingine ambacho hichi kipengele kwenye nyimbo yake hapo kuna string. Kwa hiyo nimepiga na mimi string kwenye kile kipengele, kipengele cha bridge kwenda chorus. Kwa hiyo kila sehemu yenye bridge kwenda chorus kuna kile kipengele ambacho kina string. Kwa hiyo nilipiga string.
Kwa hiyo ilikuwa iko simple kidogo, beat sio tight sana. Kidogo nikapiga nikagusa kidogo orchestra, nadhani niliingiza kitu kama saxophone. Nice. Nilipiga saxophone, maana hii ina tabia ya kujireplace, tabia ya kujireplace. Ngoja nisikize. Kuna sehemu waliunganisha kati ya saxophone na filimbi. Kwa hiyo nahisi saxophone hii niliyoipata mimi bado sio nzuri sana. Sio nzuri sana ila inataka kukaribiana. Kwa hiyo unaweza kuangalia saxophone ambayo ni nzuri basi ukaiweka. Ningeweza kuichambua saxophone nazo nyingi, lakini najua muda pia haututoshi. Nikajaribu kupiga kitu kingine, nikajaribu kutafuta. Kwa hiyo kuna sehemu ya kolasi ina gita kidogo ambalo walichapa gita kidogo. Umeona sehemu ya chorus wakachapa gita kidogo. Nadhani gita umeliona jinsi lilivyoenda, ndio hivi jinsi nilivyolipanga. Kwa kuna second gita kidogo kwa chini. Kwa hiyo unavyoona hizo zinapokezana, kuna nimepiga gita mbili. Nadhani hivyo ni vitu vichache ambavyo vimepigwa kule. Kuna vitu fulani vimepigwa kwa chini, sio rahisi kuvisikia. Nadhani ni hi-hats ambazo zimepigwa. Hauwezi kuzisikia hi-hats, zimepigwa kwa chini sana, kwa hiyo unatakiwa makini kuzisikiliza. Mimi niliweza kuzifanikiwa kuzisikiliza, lakini nahisi nao unaweza kuwa umezisikia pia. Kuna hi-hats zilikuwa zimepigwa pale kwenye ile nyimbo kwa chini sana. Na hivyo ndo zinavyoenda. Umeona? Kwa hizo hi-hats ndo zilivyokuwa zimetengenezwa. Hebu tuisikilize beat yenyewe kwa kiufupi kidogo tuione. Nawe upo kiunguani mwa jua likizama. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Mikono salama, karibu kwenye moyo wangu, ni baba uwe mama. Yeah. Ni shuma. Nadhani hiyo ilikuwa vesi ya kwanza, ndo nadhani alikuwa anaenda hivyo, ambayo kuingia kwenye bridge ndo waliweka string, walipachika string pale kwenda kolasi, ambako kwenye kolasi kilichoongezeka ilikuwa ni gita. Yako macho yako, upole wa mama yako, we chaguo lako. Kwa hapo waliongeza string kidogo kuongeza utamu wa maneno yao kabla hawajaingia kwenye kolasi. Kwa hiyo kuingia kwenye wasiwasi ndo walipiga gita tena kubadilisha mfumo, na hata gita na bass ni wasiwasi mwenzako sina nawe wasiwasi. Umeona? Kwa hiyo walibadilisha gita, wakaongeza gita, bass pia ikawa inaanguka tofauti na verse pamoja na bridge, bass zake zinaanguka tofauti. Ntakuganda ruba pua na leso tufuatane. Umeona? Kwa hiyo alifanya vitu kama hivyo, ni kazi nzuri ambayo Rayvanny ameifanya. Kwa hiyo tumejaribu kusample kidogo baadhi ya instrument ambazo zimetumika tumika mule kutengeneza nyimbo hiyo. Nadhani umepata idea kwa yule ambaye akapenda anataka kuisample lakini akahisi kwamba anashindwa labda kuisample. Hapana, ni iko simple sana nyimbo, lakini ni nyimbo kubwa na ni nyimbo ni nzuri. Thanks for watching and don't forget to subscribe my channel, ku like, ku share video zangu kwa ajili ya video nyingi zijazo. Next video nitatupia video kadhaa hivi mbele, zitakuwa nzuri sana zisizo na masuala ya kumix. Tutaanza kuanzia mwanzo, totally mixing ambayo itakuwa iko poa, iko quality. Nadhani na mtaenjoy namna ya kuinsert ya effect. Kuna ujanja ujanja pia mwingine ambao tumeugundua namna ya kuweka reverb zetu zisound poa pamoja na delay kwa wale producer beginners na hata ambao tayari wana uzoefu. Thank you for watching. Ni mimi Emmanuel Yoth Lyrics naye kuletea tutorials. Thank you and goodbye. Or something like that.